Aliyekuwa mke wa Haji Manara amepromosha kichambo kizito kwenda kwa Haji pia. Kwa wale ambao mlikuwa mnaamini bro eti ana pesa, Rushaynah anasema hana lolote. Imekaje kaje? Hapa inaitwa Hot Chamber. Tumekujuza kwamba tutaendelea kukujuza kila jambo ambalo linatokea kwa wakati sahihi. Sasa hivi story ambayo ina trend ni Rushaynah ambaye alikuwa mke wa Haji Manara. Sasa hivi tunamuita mtaraka, japo bado Manara bwana hajataka kumalizia taraka zetu zilizobakia, lakini mpaka sasa hivi walipofikia sidhani kama zitaendelea kubakia, zitatoka tu. Na nimeona pia kuna baadhi ya watu ambao mnaelewa vizuri hizi misingi za dini, basi mmezungumza vizuri tu na mmeelewesha namna ambavyo hii taraka moja inaweza kumfanya hata mke akawa sio kwako pia, sio lazima zitoke hizo nyingine ambazo zimebaki. Hili ni swali ambalo pia nimekuwa nauliza sana kupitia Hot Chamber, kama inakuwaje kwaje unapokuwa umechapa taraka moja, wataalamu wanaita taraka rejea. Inakuwaje kwaje, inawezekana kweli ikawa ndio moja kwa moja nikakuruhusu kuendelea na life yako. Nimeona baadhi ya watu mmenijibu na mmezungumza pia kwamba hiyo taraka bro inaruhusu kabisa wewe kuendelea na maisha yako. Unaweza kunijuza pia sasa hivi kupitia Hot Chamber, vipi kuhusiana na taraka moja, taraka rejea? Bana wanaitaga hivyo. Je, ni kweli inamruhusu Rushaynah kuendelea na life yake na kuolewa tena, ama akiolewa Haji anaweza kulalamika kwamba inakuwaje, mbona unaoa wife wa mtu? Hii sio jambo langu, sina uzoefu nalo sana. Unaweza ukaniandikia pia kwamba oi bro, hiyo talaka inaenda 1 2 3, na wenzako pia wakaelewa vizuri kupitia hapa hapa Hot Chamber. Kikubwa zaidi ni mimi na wewe kupeana elimu za hapa na pale. Wakati tunapata vichambo kama hivi, wataalamu wa mambo wanarushiana vijembe, sisi tunajifunza pia, tunapata elimu kama hizi hapa kuhusiana na mataraka na nini. Inawezekana wewe pia ni moja kati ya wadau ambao sasa hivi kichwani kwako unawaza kumpa mtu taraka. Mama mtu hapo unamwangalia unamwazia taraka tu, au yeye mwenyewe pia anawaza kuomba taraka. Sasa hebu tuwekane sawa hapo, taraka itakapotoka ajue kabisa kwamba niliona wadau walisema hii moja hii si moja bana, ni kama ndoige hivi, inaweza ikanirudia hii, inazunguka sana, inabidi nipate tatu zote ndio niwe na uhakika na maisha yangu, au vipi bwana? So make sure that pia mnaandikia ujumbe, tunaenda sawa. Basi kupitia interview ambayo ina trend sana kupitia mitandao yetu sasa hivi, especially kupitia Instagram huko utaona namna ambavyo Rushaynah ameweza kujibu swali ambalo aliulizwa kwamba inasemekana kwamba eti wewe ulifuata mali kwa mzee wetu wa kuitwa Haji Manara mpaka sasa hivi, na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea wewe kushindwa kudumu na mzee baba, kwa sababu kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo ni vigumu sana for sure kuvumilia, especially kama mwanamke au mwanaume utavifuata kwa mtoto wa kike. Hii story inanikumbusha kipindi fulani hivi ambapo tuliambiwa na Jacqueline Wolper kwamba dada yetu wa kuitwa jamaa yetu kwa mradhi wa kuitwa Harmonize alifuata pesa kwa binti mrembo Sala kutokea nchi za nje, lakini baadaye baada ya kuekti sana yale maisha na ashapata pesa, so ilikuwa ngumu kuendelea kuigiza mapenzi, sijui unanielewa. Kwa hivyo hivi vitu hutokea. Je, Rushaynah, ni kweli wewe ulifuata hizi mambo kwa ndugu yetu Haji Manara, so umeshindwa kuendelea kuigiza upendo na cheating zikawa nyingi sana hapo katikati, kwa sababu ukifuata pesa kwa mtu yeyote, mwanaume au mwanamke, that means kwamba tayari utakuwa una watu wako pembeni ambao unaenjoy nayo kwenye mapenzi, unaenjoy nao fresh tu kwenye swala zima la mapenzi. Ni tofauti na yule mtu wako ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano. Maana halisi kabisa ya swali ambalo aliulizwa bibi Rushaynah. So Rushaynah anasema kiukweli yeye anachokifahamu ni kwamba Haji Manara hana pesa kama watu wanavyomfikiria. Kama kweli ana pesa, basi ana pesa hizi za kawaida sana, na hana pesa hizo ambazo nyinyi mnazifikiria na mnahisi mnaziona kwa upande wenu, yale maisha mnayoona mitandaoni si ya kweli. Haji hana mtonyo kiasi hiko bana. Kuna jamaa akasema inawezekana mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anamuona Manara kwenye mitandao kama jamaa anaonekana na pesa ya kutosha, baada ya kuwa naye karibu amegundua bro, pesa hakuna, ndio sababu ambayo imepelekea yeye kumpiga chini na kuachana na Haji. E bana, sijajua, inawezekana ikawa na ukweli pia, lakini Rushaynah anasema alijua Manara hana pesa since wapo kwenye mahusiano ya kawaida na hakuwa na pesa kama ambavyo watu wengi wanafikiria kiasi hiko. Kwa maana hiyo, kilichompeleka kwa Haji si pesa kama nyinyi mnavyodhani, bali kilichompeleka kwa Manara ilikuwa ni real love. Oi.
Hii hapa ni mwezi ambao tunaelekea ku celebrate kipindi cha Valentine na kila mtu na ntue, ndio time ambayo tunaisubiri. Kama utakuwa na mzazi wako itakuwa fresh sana. Tunasubiri kuona celebrity wetu wale wapendao namna ambavyo wataisherehekea siku hii hapa. Mimi nafikiri itakuwa good and nice kwao, so tuendelee kusubiri pia. Huyu anaitwa Arusha Ina anasema Manara hanaga hizo pesa ambazo nyinyi mnazifikiria. Nyumbani kwetu Bongo Tanzania, mimi wananiita Samba, najiruhusu kusaini out midai hapa mpaka baadaye nitakaporudi. Mimi na wewe tuendelee kukutana kwenye kodi hizi hizi za Hot Chamber. Asante sana, mimi na wewe mpaka.